City Stories.
Basi ukitembelea katika jiji la Yates, New York City nchini United States of America, kuna stori kubwa ya kustaajabisha ya mwanadada Matilda Gillette ambaye inasadikika mwanadada huyo aliolewa na Mr. Francis. Hivyo baada ya muda fulani alifariki, na baada ya kufariki mwanadada huyu sura yake ilizidi kujitokeza kwenye ubavu wa kaburi lake. Watu na wakazi wa jiji la Yates mjini New York wakawa wanajiuliza sababu gani iliyopelekea kutokea kwa miujiza hiyo. Hivyo watu wengi wakatamani sana kujua. Hakika ukistaajabu ya Musa basi utaiona ya Firauni. Karibu tena City Elder Media, tutakwenda kukujuza kiundani zaidi kuhusiana na mwanamke huyu na maajabu ya sura yake inayojichora kwenye kaburi lake. Basi usisahau kuungana nami kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii iliyo mwanafamilia wa City Elder Media. Utakuwa nami your favorite host City Elder, mwanzo mpaka mwisho.
City Stories.
Matilda Gillette alizaliwa mnamo miaka ya 1859 na kufariki mnamo mwaka 1936 katika mji wa Yates, jiji la New York nchini Marekani. Mwanamke huyu anaitwa Matilda aliolewa na mwanaume aliyeitwa Francis. Lakini kisa cha kushangaza na cha kustaajabisha ni kwamba baada ya kufariki mnamo mwaka 1936 mwanamke huyu, basi sura yake imekuwa ikijitokeza na kujionyesha kwenye kaburi lake. Wakazi wa kijiji hicho cha Yates walizidi kujiuliza sababu ni nini sura yake inatokea, lakini baada ya chunguzi na tafiti mbalimbali kufanyika, ikagundulika kuna nadharia kama tatu hivi zinazoelezea kwa nini Matilda Gillette sura yake imezidi kuonekana siku baada ya siku, jambo ambalo limekuwa ni la kutisha na la kustaajabisha. Basi nadharia ya kwanza inasema hivi: wawili hawa Francis na Matilda Gillette walipendana sana kiasi cha kufikia level ya kuweka ahadi kama vile mmoja kati yao atakapofariki, basi atakayebaki asiwe na mpenzi mwingine. Lakini ahadi hii aliikiuka Mr. Francis ambaye baada ya kifo cha Matilda Gillette yeye alioa mwanamke mwingine. Hivyo roho na mzimu wa Matilda Gillette ukawa unazidi kutokea na sura yake hiyo ikionyesha kusikitika kwa ukiukaji wa ahadi hiyo. Je, wewe na mwenza wako mlishawahi pendana kufikia steji hiyo? Hayo hayanihusu. Lakini nadharia ya pili nayo ipo kama ifuatavyo. Francis alikuwa ni mwanaume ambaye alimuoa Matilda, lakini hakumpenda kabisa, hivyo alimfanyia manyanyaso makali sana. Hakuwa mume bora mpaka kupelekea kifo cha Matilda Gillette. Hivyo sura yake hiyo kutokea imekuwa ikionyesha masikitiko na huzuni alionayo mwanamke huyo. Stori ya tatu kuhusu kisa hiki cha kustaajabisha ni kwamba Matilda Gillette aliumwa kwa muda mrefu sana, jambo ambalo lilimkera sana Mr. Francis ambaye hakuweza hata kumchukulia uangalifu zaidi kuwa na wanawake wengine. Baada ya kifo cha mwanamke huyu, kutokea kwa sura yake hiyo imeonyesha kama masikitiko alionayo kuelekeza kwa mmewe. Na huo ndio mwisho wa stori yetu nzuri kabisa. Karibu tena, ni mimi City Elder, mpaka wakati mwingine.